Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Tunajua weekend hii show za CAF Champions League zinarejea huku na CAF Confederation zinarejea, na hapa niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutaenda kuziangazia kwa uchache walau timu zetu mbili ambazo zinashiriki kwenye michuano hiyo, Simba na Yanga. Simba akiwa CAF Confederation, Young Africans akiwa klabu bingwa barani Afrika. Kamanda Geoff Mambo vipi?
Naam, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Pengine tuanze hapa na Young Africans ambaye anashiriki kwenye CAF Champions League. Mchezo ambao uliotamatika na TP Englebert Mazembe alionekana kucheza vizuri na kupata matokeo. Anaenda kukutana na Ibenge kule Mauritania. Unaona mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Obviously mchezo utakuwa ni wa tofauti sana kwa maana ushindani utakuwa mkubwa. I believe Yanga watakuwa more competitive kuliko tulichoona kile hapa jijini Dar es Salaam. Nadhani hata wao Al Hilal pia watataka wamalize shughuli mapema, kwa hiyo tutegemee mechi ambayo kwa vyovyote itakuwa na ushindani wa hali ya juu.
Pengine Young Africans kuna mabadiliko toka icheze na Al Hilal Omdurman kwenye raundi ya kwanza na kupoteza kwa Benjamin Mkapa, na sasa hivi wanaenda kukutana raundi ya pili. Kuna mabadiliko ambayo unaiona kwenye kocha ya Young Africans?
Mabadiliko ni morale kwenye timu. Wakati ule morali ilikuwa chini na safari hii morali iko juu, kwa sababu utakumbuka kwamba ile ilikuwa ni game ya tatu mfululizo Yanga wanacheza wanapoteza baada ya kuwa wamepoteza mechi mbili za ligi dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora. Kwa hiyo obviously kuna kama bundi alipita hivi na uliona kuna mabadiliko, Gamondi akaondoka, akaja kocha mwingine Ramovic, amekuja mkurugenzi wa ufundi ambaye pia ana dabo kama msaidizi wa pili ambaye ni Mwalimu. Kwa hiyo hayo ndio yamebadilika, kwa maana kwamba ari na morali ya wachezaji kwa sasa hivi iko juu tofauti na wakati ule. Watu wanaweza kukwambia habari za fitness sijui nini, mimi sikubaliani navyo kwa sababu watu wanasahau kabla ya zile mechi tatu ambazo Yanga ilipoteza, previously walikuwa wameshinda mechi karibu 15 za mashindano yote. Ukianza kuhesabu pre-season mechi mbili za dhidi ya Kaizer Chiefs na dhidi ya TS Galaxy, ukaja kwenye mechi za ngao dhidi ya Simba na dhidi ya Azam ambayo hiyo nayo ilikuwa ina extend pia tu kama pre-season, and then unakuja kwenye mechi nne za kimataifa dhidi ya Vitalo pamoja na CBE, mechi nane hizo. Wakaja kwenye ligi sawa, ambako ika extend mpaka wakamfunga Simba pia kwenye dabi sawa. Kote huko timu ilikuwa haina fitness, umeelewa? Kwa hiyo tofauti ni kwamba kwenye kambi wakati ule motivation ilikuwa chini, na ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yametokea nje ya uwanja, lakini zaidi ya hapo hakuna tofauti kubwa, kwa sababu wachezaji ni wale wale. Kunaweza kuwa na slight change katika falsafa, mbinu, lakini kikubwa ni kwamba Yanga sasa hivi wanaingia with more confidence tofauti na wakati ule.
Pengine Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League kwenye michezo minne umeonekana kuruhusu nyavu zao kutikiswa. Unaona sasa hivi kama safu ya ulinzi ya Young Africans imeanza kuvuja hivi?
No, unajua haya ni mashindano magumu na hatua ya makundi, maana yake unakutana na timu ambazo ni cream ya African football. Kwa hiyo unaweza hata ukawa na defense yako bora, lakini kwa sababu you are meeting better teams haiwezi kumshangaza yoyote kwamba magoli utayaruhusu tu. Hicho ni kitu ambacho kinaitokea timu yoyote. Waangalie Mamelodi Sundowns, kuna mechi wameruhusu goli, waangalie Ahli, waangalie Orlando Pirates, waangalie Raja Casablanca, you name it, Esperance, Pyramids, wote. Kwa hiyo hiyo inatokana na ugumu wa mashindano yenyewe na the fact kwamba ni mashindano ambayo unaweza ukapata matokeo ya aina yoyote ile kwa sababu unakutana na timu zingine ambazo ni bora.
Pengine Young Africans kuna utatu ambao unaonekana kuwa na consistency nzuri sana ya ufungaji wa magoli kwa Young Africans. Tunamzungumzia Mzize, Pacome na Dube. Kwenye mechi 15 walizocheza wamesaidia magoli 14 kwenye goli 19. Unaiona hii ikienda kumnufaisha dhidi ya Ibenge ambao anaonekana
Uzuri ni kwamba, uzuri au ubaya ni kwamba sisi tunaweza tulikuwa tunatamani hilo litokee, lakini kama wewe unajua hizo taarifa, hata Ibenge anajua pia na ataziandalia mkakati because that's how football works. Na hao wachezaji ambao unawasema wewe, naamini hata kocha wa Yanga pia anafahamu umuhimu wao, lakini pia anafahamu kwamba watakuwa targeted kwa kiasi kikubwa na wapinzani. Kwa hiyo kwa vyovyote hategemei hao tu, atakuwa na plan B pia.
Pengine Young Africans akishindwa kwenda robo finali kuna mtu wa kulaumiwa?
For me Siwezi kumlaumu yoyote kwa sababu ni matokeo tu ya mpira. Even though lazima wakulaumiwa apatikane, na anaweza akalaumiwa kocha, anaweza akalaumiwa wachezaji, lakini mwisho wa siku kwenye timu mnaishi kwa falsafa ya tunashinda pamoja, tunapoteza pamoja. Kwa hiyo ni utailaumu Yanga collectively na sio mtu mmoja mmoja, kwa sababu sidhani kama hiyo ni hali ya afya kwenye timu. At the end of the day mnakwenda pamoja, mnashinda pamoja, mnashangilia pamoja, mnapoteza pamoja, mnapata muda wa kureflect, mnahuzunika na maisha yanaendelea.
Pengine Clatous Chota Chama ameungana na kikosi ambacho kimeenda Mauritania, kuna kitu anaenda kuongeza extra?
Ya, kwa sababu unajua Chama ni legend wa haya mashindano. Mmoja kati ya wachezaji bora wa muda wote ambao wamewahi kufanya vizuri ni Clatous Chama. Sasa ile legacy yake imekuja kutokana na kuhusika katika moments ambazo zime shape historia ya mashindano. Angalia wakati Simba anamtoa Nkana alifunga goli. Wakati Simba anamtoa AS Vita kufuzu robo finali, Chama alifunga. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe hauna mchango mkubwa overall, lakini unashiriki kutengeneza moments zile ambazo zinaisaidia timu. Nitakukumbusha wakati Simba anacheza na AS Vita mara ya pili ile, Simba alikuwa amemsajili Haruna Niyonzima, sawa, ambaye hakuwa na mchango mkubwa sana katika msimu wa Simba, lakini kwenye mechi ile ya dhidi ya AS Vita ambayo AS Vita alianza kufunga, Haruna Niyonzima alikuwa na mchango kwa kupata bao la ushindi la Simba. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya kaliba yake kama mchezaji. Kwa hiyo hata Chama hilo linaweza likamtokea kwa sababu ni mtu ambaye he is capable of creating specific moments zile ambazo zinafanya vitu vitokee.
Pengine tushifti kwa CAF Confederation. Simba Sport Club anakutana na Bravos do Maquis ambao wameonekana kuwa bora sana kwenye uwanja wake wa nyumbani. Simba Sport Club kuna ugumu wanaenda kukutana nao sasa.
Yeah, of course, kwa sababu wanakwenda ugenini ambako Bravo hawajapoteza mchezo wowote. Lakini pia ugumu wa Simba ni kwamba there's too much pressure sasa hivi, kwa sababu kama umeshamfunga Sfaxien na mechi inayofuata ni dhidi ya Bravo, automatically pressure inakuwa kubwa kwamba tunahitaji pia ufanye kile ulichofanya North Africa kwa hawa wapinzani ambao hawana experience na michuano hii mikubwa, lakini pia daraja lao ni dogo kama tukifanya comparison ya class walioko Simba na class walioko hawa Bravo. Kwa hiyo unaweza ukaitazama namna hiyo kwamba yes, Simba wanaingia as favorites, lakini pia wanaingia wakiwa na pressure kubwa sana.
Pengine Bravos do Maquis kwenye uwanja wake wa nyumbani anapata kuanzia magoli 2 na kuendelea kwenye michezo ambao aliocheza kwenye group lao. Simba Sport Club safu yao ya ulinzi kama ina makosa makosa hivi inafanya. Unaona hilo linaenda kuwa changamoto dhidi ya Bravos do Maquis?
Hata Bravo pia safu yao ya ulinzi inafanya makosa, na ndio maana katika mechi zao mbili walizocheza nyumbani wameruhusu pia wavu wao utikisike. Kwa hiyo nitarudia kauli ile ile nilozungumza wakati tunaiongelea Yanga na yale magoli 4 waliofungwa. Haya ni mashindano ambayo unakutana na cream ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo sometimes unaporuhusu goli sio kwa sababu wewe ni mbovu, ila ndio uhalisia wa haya mashindano kwamba unakutana na timu bora ambazo zitakupa A game yao. Kwa hiyo sometimes kuna vitu viko inevitable, hauwezi kuvizuia.
Pengine Simba Sport Club kuvana na Bravos, sehemu gani wawe bora zaidi kuhakikisha kuwa wanapata matokeo?
Kwenye eneo la kutengeneza nafasi na kuzitumia, hilo ndo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, lazima safu ya ulinzi iwe makini, lazima goalkeeper awe makini, lakini cha msingi kabisa ambacho wanahitaji kukifanya, kwa sababu Bravo akiwa kwao wanacheza open game ambayo wanakuwa hawajali kama wewe utawafunga, ili mradi wao wanaamini kwamba watakuwa outscore. Kwa hiyo ambacho Simba wanatakiwa kuwa makini ni kubalance mchezo wao, kwamba watumie zaidi nafasi watakazozipata, kwa sababu hii ni game ambayo inaweza ikaisha 2-1, 3-2, 4-3. Kwa hiyo lazima matumizi ya nafasi yawe makubwa, lakini pia utengenezaji wa hizo nafasi zenyewe uwe mkubwa.
Pengine tumalize na eneo la katikati la midfielder Kagoma na Ngoma, pachi imeonekana kuiva hivi.
Yeah, and I believe ni midfield ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri pia kwenye mechi dhidi ya Bravo, kwa sababu siku zote haupaswi kubadilisha timu ya ushindi. Yeah.
Okay, shukrani.
Shukran naye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.